There's nothing like unplanned. White once we were kids, kila mtu, I'm so sure all of us here tumepitia Sunday school ama we know 1 2 3 about the Bible. What does the Bible say? Let me give you a clear reminder. Keep your bodies holy.
Amen.
Eh?
Amen.
Keep your bodies holy and do not do this unnecessary things until when the right time comes.
Okay.
So you saying it is unplanned, that is so dumb.
Okay, I have your answer.
I will stand and say that is so dumb. There is nothing like unplanned or unexpected.
So inafanyikanga, watu wanajuanga.
Watu wanakuwa wakijua ni moto.
So I have her answer. If we are having that sex, I'm not doing it alone in the first place. So whatever you've learned, whatever you know.
No, you're not getting me. What I'm trying to say, it is unexpected. Both of you, you're dumb. Both of you are dumb.
Hakuna kitu kama plan.
But who will get pregnant?
I know it is the girl, but you as the man, you know I'm not dating myself. And I'm not going to get pregnant through the Holy Spirit.
So who is dumb?
Both of them are dumb.
Haya bro.
No, no.
Mothe.
Sio kila mtu.
Kila
Of course the ladies has a problem.
It's a lady.
Of course.
No, I Never.
Yeah. Excuse me, please. It's this time and age. Unajua uko supposed kuwa na ball ama uko supposed kuwa na mtoi.
Na kwa nini wewe usitumie
Excuse me, excuse me.
Excuse the man, eh?
Unajua dates zako za periods. You have the coils. You can go for 3 months.
Wanajua dates. So wanajua ikifanyika katikati ya hapa na hapa.
If I do this time a certain time, it will happen this and that.
Lakini kwa nini wewe usitumie?
Ngoja, Ngoja, ngoja. So maboy wanajua.
No.
Maboy hawanaga time, hawanaga ati tuko na time fulani ya mwezi
Hatuna calendar.
Have to have codes.
nini. So yeye ndo anafaa ku advise.
Yeah.
Excuse me.
Tulia.
There is no way unaweza defend men. Kwani wewe ukikuja ku have sex na mimi haukuwaga unajua unakuja kuacha nini?
Exactly.
Na sasa nikuulize, yeye anasema Kenya
Hakuji kumwaga maji ya mboga.
No, the thing is,
Swali yangu.
Eh. Tulia.
Niulize.
Kenya anasema ni ati nyi mademu unajua. Unajua Kenya anasema, sio mimi. Anasema that kuna time ya mwezi unajua saa hii siko safe na hizo vitu zingine zote. So of course boy hakuangi safe anytime. Boy kutoka ile siku amezaliwa yuko safe.
Yeah, anataka tu ile siku atakuja.
Kizaliwa leo yuko safe mpaka unless something happens yenye ni medical. So yeye Kenya anasema ni mademu wanafaa ku advise wakwambie saa hii tukifanya hivi kama hatujapanga ita happen. So hii accident mademu wanajua.
You know why?
Hapana. Hapana.
Wacha su ajibu.
Hebu nikwambie Moji kitu moja haujui. Machali ni kutaka hawatakangi kuadmit that whenever we are going to have this thing, we are going to leave some deposits. What about them? How are we going to start this again?
So ukiacha deposit lazima uache ya kutoa.
Exactly. Uko ujue una deposit, ujue una deposit. Ni ujue ni watoi una deposit. So unajiprepare aje kuacha kudeposit watoi?
Aya, so nikujibu.
Ngoja, kati.
No, Moji, kidogo hii point inaniwasha. Daddy, you know he looks older.
Heshima.
I am so disappointed. You know, he has said about coils.
Don't be, please.
P2.
Kwanza umejuaje juu ya coils sasa?
P2, Hata usichachishe. You know the effects that P2s have on this us ladies. I am talking on health organization department.
What about morning after?
No, hakuna.
Morning after
It's the same thing. P2 is the same thing. Is a contraceptive.
Ngoja, mama, ulikuwa unataka kusema.
Okay, is here.
Mimi tuna blame msichana.
Una blame msichana.
Msichana.
Kama ule pale.
Obviously. I mean, kama you know, saizi kuna all information in the net. Kuna apps zinaangalia safe days zako.
Oh.
Kuna apps, Kuna apps, sijui Red Mary ama Rosemary.
Kuna mpaka apps?
There are apps.
Na unajua.
Aha.
Zinakwambia, unajua ukiwa safe. Ukiwa safe, si ni tunamwaga ndani. Kama si safe, tunatumia contraceptive kwa sababu hatutaki.
Kwa nini tusiongee na wewe?
You see?
Why can't you abstain?
Siwezi weka schedule ya msichana kwa app yangu ati nijue.
Oh, hakuna app ya maboy ya kujua.
Hakuna. Hakuna.
What I believe in a relationship, we should be open-minded. You ought to know. Mi nafaa nikwambia babe, actually mwanaume wewe ujua ukinyesha. So he's supposed to know kama mi
What if ni mtu mlipata
Utajuaje? How will you know?
Sasa you are not serious.
What I'm talking about. An open minded.
You are not serious. Moji, kwanza hii kitu inaitwa accidental, you start kusikia tena.
That is
Saa zingine
Ah, hakuna kitu kama
No, you men, you're arrogant.
I have a valid point, Okay, finish.
No, you wait, let me get done. You men, you're arrogant. And that is why I'm talking about having an open-minded relationship, that it is also your responsibility to know when I am on my period.
Of course.
Very good.
Jackie.
So that you can also know my safe days. Because if you love me, you will care. Na kama hatuko ready kupata watu hii, you'll tell, hey babe, hata tusifanye hii kitu.
Let's
Ongea kwa mic, ongea kwa mic.
Abstain. You will abstain, or basically what I'm preaching is abstinence and celibacy, or if it's a must, get to know your woman's safe days.